Mara nyingine tena, mfuatiliaji wa Misemo na Tafiti YouTube channel, karibu sana. Na leo hii nimekusogezea jambo ambalo huenda ulishawahi kulisikia lakini umeshindwa kulifahamu vizuri kabisa, lakini si lingine, ni hapa na kukutanisha na aliyekuwa mshauri wa Rais Mobutu Sese Seko, anaishi maisha ya kifukara kwa sasa. Hapo pichani unayemuona huyo ni aliyekuwa mshauri mkuu wa rais wa Zaire, kwa sasa ikifahamika kama DRC. Wakati wa utawala wa Mobutu, huyo mzee anayeonekana hapo alikuwa mtu wake wa karibu sana na alikuwa na kazi ya kumpa ushauri, ambapo aliweza kumshauri mambo mengi sana katika uongozi wake. Mzee huyo bwana alikuwa akimshauri Mobutu ajilimbikizie mali, lakini pia alimshauri Mobutu amuue kikatili Pierre, eti kwa kuwa tu alikuwa ni rafiki wa Lumumba na pia kwa hofu huenda angekuwa mtu wa upinzani na kuja kushika madaraka. Sasa aliishi maisha ya starehe yeye na Mobutu Sese Seko kwa kipindi hicho, huku akila bata vilivyo huko kwenye makasri na kutembezwa kwenye meli yao maalum iliyokuwa ikifahamika kama MV Kamanyola. Waliishi maisha ya ghali sana, lakini pia walikula maisha, kwa sasa tunasema walikula bata sana, huku wananchi wakiogelea kwenye umasikini wa kutupa. Watu wengi sana waliuawa kinyama chini ya ushauri wa mzee huyo. Sasa bwana, baada ya Mobutu kupinduliwa, huyu mzee alikosa wenyewe na alirudi mtaani kwenda kuishi na zile familia alizokuwa akizionea wakati wa utawala wa Mobutu, wakati akiwa Ikulu na Mobutu mwenyewe. Sasa alikwenda kuishi na familia ambazo zilipoteza wapendwa wao kwa ushauri wake wa kidhalimu. Hata hivyo bado yupo hai mpaka sasa, lakini Mungu ameamua kumwadhibu kwa njia hii. Anapatikana jijini Kinshasa kama ulikuwa ufahamu, ambapo ni masikini fukara, anaishi kwa maisha ya kuombaomba mitaani. Lakini pia kutoka Ikulu alikuwa anakula pweza na mivinyo ya Ufaransa. Hadi sasa yuko mtaani ambapo anaishi kwa taabu na kulishwa kwa masimango. Tuko na hili funzo hapa kutokea Misemo na Tafiti kwa watu wenye madaraka, wakumbuke kuishi vizuri na watu, kwani ipo siku Mungu atakushusha kutoka huko ulipo hadi mitaani ambapo utaenda kuishi na wale wanyonge uliokuwa ukiwaonea wakati ulipokuwa madarakani. Endelea kufuatilia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.